Tabia ya huruma, basi huruma zitakurudia wewe. Mfanyibiashara mmoja au alikuwa na kampuni yake yenye wafanyikazi wengi. Kila mwaka kuna siku ya mkutano wa wafanyikazi, na siku hii hupandishwa cheo mmoja katika wafanyikazi. Siku ilifika, yule tajiri chairman mwenye kampuni akaja na zawadi kwenye meza, akamwaga saa za wanaume wafanyikazi wa kiume na saa za wafanyikazi wa kike. Akasema, kabla hatujaanza zoezi la kumtangaza nani aliyepanda, kwanza twatoa zawadi hii, kila mmoja wenu katika wafanyikazi wote aje achukue saa yake hapa. Wanaume kila mmoja achukua saa yake na mwanamke achukua saa yake. Mume mmoja katika wafanyikazi akaja mwanamume akachukua saa ya kike. Ingekuwaje kama Waswahili wamuone mwanamume zawadi ya kiume iko achukue ya kike? Wote wakacheka. Mfalme akasema, msimcheke, hebu muulizeni kwa nini amefanya hivyo. Akasema, mimi nimeoa kiasi mpaka wakati huu nina watoto watano. Kuanzia zawadi nilomletea mke wangu siku ya nilipooa, sijaweza kumpa zawadi nyingine kulingana na maisha yangu, mapato yangu madogo na majukumu nilionayo ya malezi. Lakini mke wangu yuwanifanyia wema sana, inabaki kila mara kumpa zawadi ya maneno, asante mke wangu, kipenzi changu, sijui nani yangu, asali yangu, sijui. Lakini sijaweza kumpa zawadi ya kitu kwa sababu mapato yangu hayaruhusu. Sasa leo tuliporuhusiwa kuchukua zawadi, nikakumbuka mke wangu anavyonihurumia na kunihudumia, na mimi leo huruma yangu nidhihirishe, nichukue saa ya mwanamke, pamoja kuwa sitaitumia mimi, lakini nikamkirimu mke wangu, nihisi ahisi kwamba pia mimi nina huruma na yeye. Subhanallah, yule mwanamke siku ile hakujua kama kuna mkutano. Mume amechelewa, asema sijui ni jambo gani limemfika mume wangu. Ya Allah, amlinde mume wangu. Mwisho akasema sina cha kutoa sadaka nyumbani. Akakumbuka ana saa aliopewa na mumewe kwa miaka 7 iliyopita, akaitoe sadaka kwa ajili ya kumlinda mumewe, kumweka mumewe iwe ni sababu Allah kumlinda shari. Akaenda akatoka, akaenda pahali sehemu ambao ajua kuna watoto wa kike, makao ya watoto wa kike wale wanyonge. Akaingia pale akawauliza masuala ya dini, na mmoja akajibu, akampa ile saa kama zawadi. Mume alipoingia akamwambia, mke wangu, funga macho, funga macho mke wangu. Amwambia, umri huu tena mambo ya kufunga macho? Manake mapenzi ya yetu ni siku za mwanzo tu, yakipitwa na mwaka yameisha. Wasema bwana mmoja alioa akamchukua mkewe safari, wakashukia hoteli mzuri. Wakati wanatoka kwenda kula dina chini, washuka basi yule kwenye zile stair akateleza, yuanguka, hakufika chini, na yule bwana harusi alivyomnyaka kama goalkeeper mzuri wa Yanga, eh? Nilijua mtacheka. Idi amwambia mke wangu, huwezi kugusa chini na mimi niko hapa. Baada ya mwaka wakarudi tena kukumbuka siku yao walioana, wakatembelea nchi ile ile, hoteli ile ile. Mwanamke akateleza pale pale, hakunyakwa. Alimwambia, basi we kila siku hivi una macho. Mwaka mmoja tu hakuna kudakana tena. Sasa huyu kwa miaka 7 mumewe amwambia funga macho. Alipofunga macho akamvalisha saa. Mwanamke akacheka sana mpaka mume akapata wasiwasi, wacheka nini mke wangu? Akamwambia nacheka kwamba nimekumbuka maneno ya mlezi bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Nimewahurumia mtoto yatima nikampa zawadi ya saa. Mwenyezi Mungu ameniletea saa.